وقفت حروفي عند باب نشيدي، وقفت حروفي عند باب نشيدي، والشوق يركض في مجال وريدي، والريشة الخضراء تهتف في يدي، هيا ابدئي يا ريشتي وأعيدي. كم فارس في الحرب نال شهادة، ويكون عند الله غير شهيد. كم قارئ في الناس يحمد ذكره، ويكون عند الله غير حميد. كم فارس في الحرب نال شهادة، ويكون عند الله غير شهيد. كم قارئ في الناس يحمد ذكره، ويكون عند الله غير حميد. وقفت حروفي، وقفت حروفي، وقفت حروفي عند باب نشيدي.
لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuko kwenye aya ya 8, 9 mpaka ya 10 inshallah, katika silsila ya tafsiri ya Suratul Mujadala, ambapo tulizungumza kuhusu ujuzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwamba kikomo cha elimu kinamalizikia kwake Allah Tabaraka wa Ta'ala, na kuwa ilmu tulizonazo ni chache. Wallahu kad ahata bikulli shay'in ilma. Kupitia kwa ujuzi wa Mwenyezi Mungu tukasema ni kule kuwa wanne kati ya watatu wenye kunong'ona, ama watano, ama ziada ya hapo, ama upungufu wa hapo, na kuthubutu kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uko na sisi popote tutakapokuwa. Hii ni dalili ya kikomo cha elimu kuwa charudi kwake. Sasa kuunganisha aya ya 7 kwenda ya 8 na kuendelea, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika aya ya 8. Kwanza aya ya 7 sema alam tara, ambao tunaanza hapo aya ya 7, alam tara ila alladhina nuhu anin najwa. Ambaye alam tara, huoni wale ambao wamekatazwa kunong'onezana.
Kwa sababu ukinong'ona ule mnong'ono wako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua mnong'ono wako ikiwa ni wa kheri ama ni wa shari. Sasa aya zinasema kumwambia Muhammad, huoni kuwaona wale ambao nuhu anin najwa, wamekatazwa kunong'onezana, thumma yauduna lima nuhu anhu, kisha wanayarudia yale yale walioyakatazwa, yale yale waliokatazwa ndilo wanalolirudia. Sema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wayatanajawna bil ithmi wal udwan, kisha wakanong'onezana kwa kufanya madhambi na kwa kufanya uadui, wa maasiyati rasuli, na kumuasi mtume. Wa idha jauka, na wanapokujia wewe, Mwenyezi Mungu asema na wanapokujia wewe, hayyauka, hukuamkia wewe, yani hukupa maamkuzi, hukuamkia wewe, bima lam yuhayyika bihillah, kwa ambavyo sivyo anavyokuamkia Mwenyezi Mungu. Wanapokujia wewe, wanakusudiwa Mayahudi na wanafiki, hukuamkia wewe kwa ambavyo sivyo Mwenyezi Mungu anavyokuamkia. Wayaquluna fi anfusihim, kisha wanasema kwa nafsi zao, laula yuadhibuna Allahu mimma naqul, kwa nini Mwenyezi Mungu hatuadhibu kwa tunayoyasema? Yani hivi tunavyomuamkia Mtume Muhammad ndivyo sivyo anavyomuamkia Mwenyezi Mungu. Sasa ikiwa huu mtume ni wasawa, ni wa kweli, basi Mungu mbona hatupatilizi kwa haya? Laula yuadhibuna Allahu bima naqul, kwa nini Mwenyezi Mungu hatupatilizi, hatuadhibu kwa tunayoyasema? Mwenyezi Mungu asema hasbuhum jahannam, unawatosha wao ni moto wa jahannam. Yaslaunaha, wataingia, watauingia moto wa jahannam. Wa bi'sal masir, na ni maregeleo maovu yalioje mtu kuregea au kuwa maregeo yake ni katika jahannam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisha akaleta nidaa kwa waumini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha tanajaitum, enyi mlioamini, idha tanajaitum, mnaponong'ona nyinyi, fala tatanajau bil ithmi wal udwan, musinong'one kwa ajili ya kufanya madhambi wala kufanya uadui, wa maasiyati rasuli, na kunong'ona kwa kumwasi mtume. Watanajau bilbirri wattaqwa, bali nong'onezane kwa wema na kwa kumcha Mungu. Wattaqullaha alladhi ilayhi tuhsharun, na mumuogope Mwenyezi Mungu ambaye kwake mutafufuliwa. Aya zote zarudi kwenye minong'ono, na hapa minong'ono itakiwao na minong'ono isiyotakiwa. Kwa nini? Kwa kuwa kunong'ona kwa sampuli zote mbili, zote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafahamu. Ukinong'ona mnong'ono wako ikiwa ni wa kheri, wa mambo ya kheri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufahamu, na ikiwa ni wa shari vile vile. Sasa hapa kisha ikaja nidaa kwa waumini, munapofanya siri na kuzungumza kwa siri, basi zile siri zenu ama kule kunong'ona kwenu kuwe kwa ajili ya kufanya wema na kucha Mungu, isiwe kwa kufanya madhambi. Ni watu kukaa chini wakawa wanazungumza siri ya kufanya madhambi ama siri ya kufanya uadui ama siri ya kumwasi nani? Kumwasi mtume. Hapa tutaona ya kwamba pana siri siri ambazo zafaa na pana siri siri ambazo hazifai, na zote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazijua. Sasa kwa aya hizi ndugu zanguni, aya ya 7 hii, ya 8, ya 9 tulizozitafsiri, Kwanza yaonyesha kiwango cha juu cha heshima na adabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kwenye aya ya 10 ambayo nimeiacha ilikuwa Mwenyezi Mungu arudisha hii minong'ono na siri kuwa zatokamana na nani? Kwa hivyo ina maana ni adabu pia twafundishwa sisi kama zile adabu tulizofundishwa sisi za kumhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia aya ya 10, Mwenyezi Mungu asema innaman najwa minashaitan, hakika hii minong'ono hutokamana na shetani. Isa zote kunong'ona nong'ona tu hizi, tena hususa ikiwa kwa mambo ambayo si ya kheri, hutokamana na shetani. Kwa nini? Mwenyezi Mungu asema liyahzuna alladhina amanu, ili wapate kuachia huzuni wale walioamini. Walaysa bidharrihim shay'an illa biidhnillah, na hiyo minong'ono haikuwa ni yenye kuwadhuru wao chochote isipokuwa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, na kwa Mwenyezi Mungu wategemee waumini, waumini wategemee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni aya ya 8, ya 9 mpaka aya ya 10. Ikhwatal iman, zatufundisha kweli adabu hizi aya, na pia zamuhusu mtume kwenye adabu zote walizofundishwa watu kumuhusu mtume, ili kunong'ona kwako kusimuhusu mtume katika kumfanyia uadui na kumuasi. Kwanza sikiliza fiqhul Quran katika hili la kumhusu mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibn Kathir katika tafsiri yake ya kuzitafsiri aya ambazo ziko katika Suratul Hujurat tuza kuhusu al-adabu ma'a rasuli sallallahu alaihi wasallam, alisema maneno haya Ibn Kathir: hadhihi ayatun addaba Allahu biha ibada, hizi ni aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafundisha nazo adabu waja wake. Yani ni aya ambazo Mwenyezi Mungu amewafundisha waja wake adabu, tena ibadahul mu'minin, waja wake waumini, fima yuamiluna bihi rasul sallallahu alaihi wasallam, kwa yale ambao yafaa wao kuamiliana na mtume. Wanatakiwa wawe na adabu gani katika kuamiliana na mtume sallallahu alaihi wasallam? Min at-tawqiri wal ihtiram, kutokamana na kumuheshimu na kumpa ihtiram, watabjili wal i'dham, na kumtukuza na kumuadhimisha. Ndizo aya ambazo Ibn Kathiri asema hivi zinazohusiana na Suratul Hujurat kuhusu al-adabu ma'a nabii sallallahu alaihi wasallam. Sasa kisha wanatafsiri wasema al-adabu ma'a rasulillahi, adabu pamoja na mtu kuwa na adabu na mtume, min a'la maratibil adabi, ni katika daraja za juu za adabu, wa aulaha haqqan ala almuslim, na ndilo la aula na ndiyo haki ambao ni aula kwa Muislamu kuwa na adabu zaidi ya mtume kuliko kuwa na adabu na yoyote mwingine. Yani ya mtume iwe ni a'la maratibil adab baada al-adabi ma'a Allah ta'ala, baada ya mtu kuwa na adabu na Mwenyezi Mungu aliyetukuka, wal adabi ma'a kalamihi, pamoja na kuwa na adabu na maneno yake. Kwa hivyo kwanza mtu ni kuwa na adabu na Mwenyezi Mungu, kisha awe na adabu na mtume Mwenyezi Mungu, pia uwe na adabu na maneno yake, kisha zafuatia kuwa na adabu na nane na nane na nane. Lakini hawa ndio wa kutangulizwa mwanzo. Kisha kwenye adabu, sikia wanazuoni wanatuambia, tumetoka alaikum salam, tumetoka huko kwa sababu hapa pana minong'ono ya madhambi, pana na minong'ono ya kumwasi mtume, pana na minong'ono ya kufanya uadui, ambao huo ni mpango na mikutano ya ukosefu wa adabu wa kumkosea mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sasa mtu kwanza ni wa kujua kiwango cha adabu ya mtume, kisha hufaa kupatikana hayo kumhusu mtume. Wanavyuoni wanatuambia wayakunu anwa'an thalatha, adabu siku zote pamoja na mtume huwa kwa sampuli tatu. Al-adabu ma'a rasul inakuwa kwa sampuli tatu. Ya kwanza pana adabun qalbi, adabu ya kimoyo, adabu ya moyoni. Pana adabun qawli, pana adabu ya maneno. Kuna na adabun fi'li, na adabu ya kivitendo. Haya kwa kunasa kwa ajili ya kuokoa muda. Adabu ya kwanza ambao ni adabu ya moyoni ni adabun yataallaqu bitasdiqihi, ni adabu inayofungamana na kumswadiki mtume, wal imani bihi, na kumwamini mtume, wa hubbihi wa ta'dhimihi, na kumpenda kwake na kumwadhimisha, wa tawqirihi. Awalan, kwenye hiyo adabu ya kwanza. Ya pili ni adabun ni adabun qawli. Adabun qawli ni kule kumswadiki, hii ambayo tumeieleza, kumwamini na kumpenda na kumwadhimisha. Kisha kuna adabun fi'li ambayo ni adabu inayofungamana kama swala, adhabi anhu au adhabi an sunnati, kuitetea sunna yake, riayati aladabi maahu, pia kuchunga adabu pamoja na yeye kwenye maneno tuliotangulia, vitendo kama swala na kuiandama sunna yake. Kisha vile vile kuna adab ya kuwa mzuri mtu wa kumfuata mtume kwa aliloliamrisha na kwa alilolikataza, ma'atikhadhihi qudwatan wa uswa, pamoja na kumfanya mtume ni kielelezo chema. Twaib. Sasa kwanza hii ni picha anatakiwa awe nao kila Muislamu, japo kuwa aya za wahusu Mayahudi na wanafiki na wanafiki katika Waislamu. Al-Hasan ibn al-Fadli, Al-Hasan ibn al-Fadli asema lam yajma'i Allahu ta'ala li ahadin min al-anbiya ismayn min asma'i illa lin-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Asema Mwenyezi Mungu aliyetukuka hakukusanya kwa yoyote katika manabii majina mawili katika majina yake Mwenyezi Mungu isipokuwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani Mwenyezi Mungu hakukusanya majina yake mawili kwa nabii yoyote kati ya manabii isipokuwa aliyakusanya kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya, sikiliza. Fa innahu qala an nafsihi subhanahu wa ta'ala, hakika yeye Mwenyezi Mungu amesema kujihusu mwenyewe. Angalia, Mwenyezi Mungu asema kujihusu mwenyewe, inna Allaha binnasi la raufur rahim. Mafhumu? Hakika Mwenyezi Mungu kwa watu ni mpole tena ni rahimu. Hii ni 65 Suratul Hajj. Mwenyezi Mungu asema kujihusu mwenyewe, inna Allaha binnasi la raufur rahim. Tayib, waqala an nabiyihi, angalia kisha mtume asema kumuhusu mtume wake, bilmu'minina raufur rahim. Mafhum? Hii ni 128 katika Suratul Tauba. Sasa yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu asema inna Allaha binnasi la raufur rahim, na kwa kumuhusu mtume asema bilmu'minina raufur rahim. Hapa ndipo maneno ya kuthubutu ya Al-Hasan ibn al-Fadli kusema lam yajma'i Allahu ta'ala li ahadin min al-anbiya ismayn min asma'ihi illa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Ina maana ni kiwango cha mtu kuwa na adabu, awe na adabu na mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa sikiliza wanavyuoni wanavyosema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huyu amukhutubu mtume kuambia, habibi ya Rasulullah, kipenzi changu ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, laqad zakkaka rabbuka fi kulli shay'in, hakika Mwenyezi Mungu Amekuchakasa wewe katika kila kitu. Yote haya tunayaangazia ni picture ili vikao visive vikao vya kupangiwa uadui mtume, ama vya kupanga madhambi, ama kumwasi mtume. Ikiwa mwenyewe anavyohutubiwa katika Qur'ani kiwango chake ni hiko, ina maana mtu si wakuwa na suul adabi maa al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Sasa angalia hapa, sema laqad zakkaka rabbuka fi kulli shay, Mwenyezi Mungu au Mola wako amekuchakasa wewe katika kila kitu. Akasema zakaka fi aklika, amekuchakasa wewe katika akili yako, kwenye akili yako kaichakasa. Faqala ma dhalla sahibukum wa ma hawa, kwa maana mwenzenu huyu hakupotea wala hakukosea. Mwenyezi Mungu ameichakasa akili yako. Hii ni aya ya pili Suratul Najm. Kisha akasema mwanachuoni zakaka fi basarika, pia akakuchakasa wewe katika macho yako, kuona kwako. Kasema mazagha albasaru wa ma tagha, ni 17 Suratul Najmi, kwa maana jicho halikuhangaika wala halikuruka mpaka. Kwa hivyo zakaka fi basarika. Kisha mwanachuoni wetu wa tafsiri akasema zakaka fi qalbika, akakuchakasa wewe pia katika moyo wako. Faqala alam nashrah laka sadrak, hatukukunjulia wewe kifua chako, tukakifanya kifua chako kikundufu. Kwa hivyo zakaka fi qalbika, amekuchakasa moyo wako. Ile operation aliyofanyiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa kuchakaswa moyo. Kisha wanatafsiri wasema zakaka fi dhikrika, amekuchakasa wewe pia hata katika utajo wako. Kasemaje? Warafa'na laka dhikrak, warafa'na laka dhikrak, na tukakunyanyua, tukaunyanyua utajo wako. Kachakaswa hapa kwenye utajo wake. Mwanachuoni wa tafsiri kisha kasema zakaka fi ilmika, kakuchakasa wewe pia hata katika elimu yako. Pale Mwenyezi Mungu aliposema allamahu shadidul quwa, amemfundisha yeye aliye mwingi wa nguvu. Kachakaswa mtume kwa elimu yake. Mwisho hii ni 5 Suratul Najmi, mwisho 4 Suratul Qalam. Mwanachuoni wa tafsiri asema zakaka kullak, kakuchakasa wewe nzima, wewe nzima kakuchakasa, aliposema wa innaka la'ala khuluqin, na hakika wewe una tabia tukufu. Sasa alozungumzwa hivyo na Qur'ani si wa kuwekewa minong'ono ya kufanyiwa madhambi wala kuasiwa wala kufanyiwa uadui. Sasa al-adabu ma'a rasul inatakiwa iwe kwa hatua gani na gani na gani? Moja, inatakiwa iwe ni ataslimu li amrihi sallallahu alaihi wasallam. Kwanza kuwa na adabu ya mtume ni mtu kujisalimisha na amri yake sallallahu alaihi wasallam, wa ta'atuhu fima ya'muru wa yanha, na kumtii yeye kwa analoliamrisha na kwa analolikataza. Adabu ya kwanza. Adabu ya pili, adamu raf'i al-aswati fawqa sautihi, kuata kuinua sauti juu ya sauti yake. Sio kuzungumza na mtume iwe kama sawa kuzungumza na mwingine yote. Hakuna ruhusa kupiga mikelele wakati unapozungumza na mtume, kama vile namna tunavyopigiana mikelele sisi tunavyozungumza. Ndipo Umar alitaka kumpiga mbedui, tena mtume amekufa, kangia msikiti wa mtume tu, lakini akawapiga huzungumza kwa kelele. Kaambia bahati yako ni ubedui wako, shamba wako, lakini kama si hivyo ungekula bakora leo. Nini?
Kwa sababu alimpa taswiri ya kwamba huu ni msikiti wa Mtume, mafunzo yake yako kama kuweko yeye. Kwa hivyo hakuna ruhusa kupiga mikelele mikelele bila nidhamu. Lakini sasa leo hata mtu akipewa mafunzo ya kumuomba Mola wake kwenye utaratibu na ustaarabu wa Qurani pia huwa ni bala. Tayib, alla yastashkila qawlu sallallahu alaihi wasallam. Adabu ya tatu ni mtu asichie mushkili kwenye neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usichie mushkili katika neno la Mtume. Wewe ukiwa unajadiliana na mtu, mtu akikupa hadithi nyamaza, akikutolea haya nyamaza. Manake pana hatari ulikatae la Mungu ni nasi, ukatae la Mtume ni nasi, mara uwe umetanguliza la mwingine mbele ya neno la Mungu na nani? Na kwenye adabu kwanza nkulitanguliza neno la Mungu na Mtume, kisha Mtume. Adabu ya nne, munasahatuhu sallallahu alaihi wasallam. Wewe ni kunasihi kwa kuandamana saha zake Mtume, rehma na amani zimshikie. Hiyo ni mtu kuwa na al-adabu ma'a rasul. Tano, tawqiruhu sallallahu alaihi wasallam, kumuheshimu, wa ta'dhimuhu, na kumuadhimisha, wa ikhlalu wa ijlalu shakhsihi, na vile vile kutukuza shakhsia yake, kwamba Mtume alikuwa na shakhsia, kama Mtume alikuwa ni shujaa kushinda mashujaa, kama jinsi tulivyozungumza katika khutba zetu zilizopita. Utukuze pia ile shakhsia yake na kumtukuza yeye. Hatutaki kwenda kwa kina. Al-aslu fi dini al-ittiba, asili katika dini ni kuandama. Kwa hivyo ni kuandama Mtume ndio aula zaidi kuliko lengine lolote linaloonekana ndilo la kumwadhimisha ama ndilo la kumtukuza. Sita, muwalatu man yuwali rasula sallallahu alaihi wasallam, kumpenda na kumuunga mwenye kumpenda na kumuunga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa muadatu man yuadi, na kumpiga vita mwenye kumpiga vita Mtume. Waridha bima yurdhi bihi, kuridhika na lile linalomridhi Mtume. Hiyo ndio al-adabu ma'a nabii. Saba, ijlalu ismihi sallallahu alaihi wasallam, kulitukuza jina lake. Na moja kati ya kulitukuza nkufanya ibada ya kumswalia yeye wakati anapotajwa. Mafumu? Kwa sababu kumtaja Mtume ni ibada. Kwa hivyo anapotajwa Mtume ni useme Allahumma salli wa sallim alayhi. Wa tawqiruhu inda dhikrihi, kule kumheshimu wakati wa kutajwa kwake. Wassalatu wassalamu alayhi, na kumswalia na kumsalimu yeye. Popote ulipomsalimu Mtume na salamu zitamfikia. Hii ndio itikadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Wala hamna lazima kwamba Mtume kupokea salamu mpaka uende kaburini mwake. Popote ulipoambiwa msalimu, na salamu zitafanyeje? Zitamfikia. 8, tawqiru ahli baitihi sallallahu alaihi wasallam. Katika al-adabu ma'a nabii ni kuwaheshimu ahli baiti yake, wa maarifatu huquqihim, na kujua haki zao. Watu wa nyumba ya Mtume lazima waheshimiwe na kujua haki zao ni haki gani. 9, ataradhi ala ashabihi, kuwatakia radhi masahaba za Mtume, sikulani masahaba za Mtume, sikuwatukana masahaba za Mtume, sikuwakashifu masahaba za Mtume. Hao ni watu ambao Mungu kawaridhia, hao ni watu ambao wamepewa radhi na Mungu, na wengine wamebashiriwa pepo na wako duniani. Kwa hivyo moja kati ya kuwa na adabu na Mtume ni kuwatakia radhi masahaba za Mtume wa ahli beitihi sallallahu alaihi wasallam, na watu wa nyumba yake Mtume, rehma na amani zimshikie. 10, mahabbatu ma yuhibbu alayhi salatu wassalam, kupenda anachokipenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa hapendi watu wasengenye sengenye, usisengenye. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa apenda sana watu wapeane nasaha, watu watangamane, watu wawe na nyuso nyuso nzuri. Yani ukimwajihi mwenzako na mwajihi kwa bashashatul wajh, Kwa uso wa kuonyesha furaha. Analolipenda mtume lazima tulipende, ikiwa kweli mwafuasi wa mtume ama twataka kuhuisha mambo yake. 11, tasdiquhu bikulli ma akhbara bi, kumsadiki mtume kwa kila alilolielezea. Min amri dini, kutokamana na mambo ya dini, wa dunia, na mambo ya dunia, wa sha'nul ghaib, na mambo yanayohusiana na siri ambao ni ghaib, ambao istaathara Allahu biilmi, Mungu peke yake ndiye anayejua ghaib. 12, nusratuhu wa difa'u anhu, kumnusuru mtume na kumtetea. Lazima anusuriwe mtume, lazima atetewe mtume, na kwa sasa lazima yatetewe mafunzo yake, lazima itetewe mienendo yake. Huko ni kuwa na adabu na mtume. 13, tahari sihhatul hadith au sihhat alhadith wa nisbataha ila nabi sallallahu alaihi wasallam, kuchegua kuswihi kwa hadithi. Lazima uwe na upelelezi wa hadithi ambayo unaibeba kuangazia watu, mafumu, sio ikawa ni hadithi kuvurumiza tu, na hadithi ambazo ni dhaifu na hadithi ambazo amebandikwa nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam nyingi sana. Ili tuwe na adabu na mtume ni kuchegua hadithi zilizoswihi na kumtegemezea yeye, na kutombandika urongo wala kunzulia urongo, kuzidisha kwenye maneno yake wala kupunguza, wala kusema hatuneni mtume ni muongo, twanena uongo sisi kwa sababu hakunitetea mtume. Yote hayo hatakiwi, kwa sababu mtume asema man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawa maq'adahu, mwenye kunibandika mimi uongo kwa kukusudia ajichegulie kiti chake motoni. Sasa ina maana pana viti vingi motoni avenye kumbandika mtume sallallahu alaihi wasallam uongo, na si adabu hiyo na mtume. Watu watakaowe na kiwango cha juu cha kuwa na adabu na yeye. 14, alihtidau bihadi sallallahu alaihi wasallam, ni kutukua miongozo yake mtume sallallahu alaihi wasallam. Masu hifdhi hurmati baladihi almadina almunawwara, kugusa vile vile hifdhi ya heshima ya mji wake, kwa sababu pana nasi zinazohusu utukufu wa Maka na pana nasi zinazohusu utukufu wa Madina, na hapa Madina ndiyo daru hijrati, ndiyo nyumba mji wa kugura kwake mtume. Kwa hivyo lazima pia upaheshimu Madinatul Munawwara. Kwa hivyo hii ni miji ya kuheshimika. Wenyewe wenye kule wakikosa heshima, wengine si wote, haitoi heshima ya mji wenyewe, au sivyo? Watu wa Maka lao watatoka kwenye nidhamu ya heshima ya mji, si kwamba kuwa mji hauna heshima, ni vile vile. Mafahamu ya jamaa. Kwa hivyo lazima heshima ya Maka na heshima ya Madina ibaki pale pale. Haya Waislamu watukufu, ni katika yale yaloonyeshwa na wanatafsiri kuhusu mtu atakawe vipi kwa huu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha ni wakuwa vikao vya kumhusu mtume. Ndizo aya zinazotuhadithia leo. Sasa pana kitabu kimoja kinachojulikana kama Asbabu Nuzul. Hiki ni kitabu cha Abil Hasan Ali bin Ahmad al-Wahidi An-Naisaburi. Ana maneno ameanena kwenye neno la Mungu, alam tara ila alladhina nuhu anin najwa, kwenye aya ambazo tumechangulia kuzitafsiri ya 7 mpaka ya 10. Sasa sikiza huyu mwenye Asbabu Nuzul Linnaisaburi asema, qala Ibnu Abbas wa Mujahid. Ibn Abbas na Mujahid asema, na hawa ni wanavyoni wakubwa wa tafsiri. Asemaje? Hii aya iliteremka kwa sababu gani? Jamani, katika Qur'ani yetu na vitabu vya tafsiri vya kuitafsiri Qur'ani wamepanga mipangilio mafumu kupitia kwa hivi vitabu vinavyoisherehesha Qur'ani na kuitafsiri. Pana hizi zinazoitwa asbabu nuzul. Asbabu nuzuli ni sababu za kuteremka aya ama kuteremka sura. Hizi asbabu nuzul zasaidia sana katika kujua aya. Waweza sababu nuzuli aya Ukieleza sababu ya kuteremka aya, aya yenyewe ikawa tayari ishatafsirika. Sasa ndipo ikapangwa vitabu, kana kitabu cha Suyuti Asbabu Nuzul, kuna hichi kitabu hiki ambao ni Asbabu Nuzul ya Abil Hasan huyu An-Naisaburi. As-Suyuti chake ni kile Lubabu Nuqul fi Asbabi Nuzul. Kila aya utakuta imeelezwa sababu nuzuli yake. Sasa hizi aya ambazo tumezitafsiri, sikiliza, asema aya Mwenyezi Mungu sema huoni kuwaona wale ambao wamekatazwa kunong'ona, kuzungumza zungumza siri, kisha wakalirudia walilokatazwa. Ibn Abbas na Mujahid asema nazalat fil yahudi wal munafiqin, aya hizi zimeteremka kuwahusu Mayahudi na wanafiki. Tukinena Yahudi, Yahudi mtu amjua ni nani na mnafiki ajulikana ni nani. Huyu Myahudi si katika Waislamu, lakini mnafiki ni katika Waislamu. Wadhalika, na hilo Ibn Abbas na Mujahid asema annahum kanu yatanajawna fima bainahum duna almu'minin, walikuwa wakinong'ona kati yao kinyume na waumini, ama bila ya waumini. Wao tu wamekaa vigurupu vigurupu, minong'ono tu, na hawa wahusishi Waislamu, ama hayo wanafanya kinyume na Waislamu. Wayandhuruna ila almu'minina, kisha hawa Mayahudi na wanafiki na wanawatazama waumini. Wayataghamazuna biayunihim, kisha wakawa wanawashiria kwa macho yao, kule kusengenya kwa macho, au sivyo? Tayib. Fa idha raa almu'minuna najwahum, sasa waumini maskini wakiona hii minong'ono yao, qalu, huwa wakisema ma narahum, hatuwaoni wao kuwa wanafanya vile, illa waqad balaghahum an aqribaina wa ikhwanina, isipokuwa pengine wale kufanya vile vigurupu vigurupu vya minong'ono na kusengenya sengenya, pengine limewafikia wao kuhusu wale jamaa zetu na ndugu zetu, alladhina kharaju fi saraya, ambao wametoka kwa vikosi, wametoka kwa sababu ya vita, pengine limewafikia wao qatlun, mauaji, pengine wamesikia kwamba ndugu zetu wameuliwa, au mautun au musibatun au hazimatun, msiba ama kushindwa. Pengine hawa wamefikiwa na hili, ndipo wakafanya vigurupu vya kuzungumza zungumza bila sisi. Fayaqau dhalika fi qulubin, hilo likasimama kwenye nyoyo zao, wayuhzinuhum, na likawa linafanyeje? Linawahuzunisha. Na ndivyo sivyo jamani? Hebu angalieni hapa, wewe ukawa umekaa kwenye baraza hivi, umekaa na watu, mara wakajitenga watano kando, wewe uko hapo hapo, mara ukasikia huzungumzwa, wewe husikii wanalolizungumza, minong'ono tu chi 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 chi, na wawe hata hawazungumzi kukuhusu wewe. Twataka kulithibitisha hili la Mungu kuwa halianguki, na kwa mujibu ya haya maneno ya tafsiri. Hebu niambieni ndugu zangu, wewe utahisi vipi? Si utahisi vibaya? Na wakati mwingine aweza dhana zikakupelekea mpaka ukawasimamia, wewe bwana, mimi niko hapa, tulikuwa pamoja, mbona mmejitenga, mmekuwa unong'ona nong'ona, nyinyi unong'onea nini? Au sivyo? Hii ni tabia mwanadamu sha. Kwa hivyo ina maana la kusengenya sengenya hili ni jambo utungu kweli kweli, au sivyo? Ni utungu. Wewe ukasikia umekuja kuambiwa fulani na fulani unena kadhaa kadhaa kuhusu wewe, hulali mpaka utamfuatia ili upate kulithibitisha hili. Na ndio Uislamu, mpaka umfuatie ulithibitishe. Wewe mbona mmesikia unena kadhaa, kweli ama ule ni fitina? Ili uthibitishe ukweli, uwaonye, uwasimamishe, ama si ukweli unjue ule mfatani wa kugawanya maneno kutaka kugonganisha watu, au sivyo? Hii ndio dini yetu, ikiwa kweli tunataka kuifuata dini. Siku zote kusengenya sengenya latia utungu sana. Ndipo akafananishwa mwenye kusengenya na mwenye kula nyama maiti, ambalo hilo ni ikirahi.
Huwezi kula maiti. Kwa hivyo ina maana ni ikirahi pia kunena mwenzako. Nenda kamwambie mwenzako lolote ambalo unalo wewe. Unashaka naye kwa jambo, nenda kamuulize. Umesikia lolote kumuhusu, nenda kafanyie istifsari. Hii ndiyo dini. Na sijui mimi dini yetu iko kinamna gani ya kwamba mtu aweza kusikia jambo la kumhusu mtu, badala ya kumfuatia kulihakikisha lile jambo, yeye naye akawa hulieneza mambo kwa huchengeza uadui. Hebu niambie ni dini gani waloishika dini hii? Umesikia jambo, Qur'ani ambayo sura hii Ibn Kathiri alotuanzishia kututafsiria kuhusu adabu ya Mtume, ni daa ilikuwa ni ya waumini. Sikilizeni vizuri jamani. Ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binabain, enyi mulioamini, mtu fasiki alotoka katika toa akiwajilia nyinyi na ripoti yoyote, akiwajilia nyinyi na habari yoyote. Angalia Qur'ani inasemaje? Fatabayanu, ihakikisheni ile habari, ithibitisheni ile habari. Limadha? Antusibu qauman bijahalati, musiji mukawapatiliza watu kwa upumbavu. Mara ikawa umesimama umechechana nchu mfuro, ukiulizwa mfuro hombwa nini? Huna sababu. Antusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Hii aya tumeitafsiri vizuri sana kifano. Mara mukawa wenye kujuta likiwabainikia kinyume na alivyochangazwa. Sasa haya ndio ambao twafunguliwa sisi vijana, twafunguliwa sisi wazee, twafunguliwa kila Muislamu, ya kwamba habari kabla ya kuiamini ithibitishe, na kuithibitisha habari mfuatie alolengwa kwenye habari, nena naye. Kama ndivyo nasihi adinu, kama sivyo nitake samani, likuwa mmefahamu makosa, kumbe sivyo. Ndipo tukaona tumefeli na tumekosa na twachecha na tutaendelea kuchecha mpaka Mungu atakapotuhukumu. Kwa nini? Kwa sababu hakuna ufuatiliaji wa Qur'ani ya kwamba mimi nitaka kuthibitisha kwa nililolisikia. Ni mtu akilisikia huche hivi. Watu wachesena watu wenye kuuliza sababu nini? Huelewi sababu. Ukinena kwamba kwa sababu dini huwezi kikwangu mimi imikakufanya uwe achi una dini zaidi ya kuishinda Mtume Muhammad. Abadan, mimi hilo sikubaliani nalo mpaka tando katika dunia hii. Na ukijifanya kwamba achi kwa sababu mmechechana fulani kwa msimamo, sio? Wallahi huna msimamo zaidi ya kuwashinda sahabatu Rasulillah. Kwa hivyo ni lazima kioo chetu walimu wetu wawe maswahaba, na ni lazima dini yetu tuiandame kulingamana na alivyotubainishia Mtume na ufahamu wa maswahaba. Hatuwezi kuandama dini kwa ufahamu finyo wako. Tumeelewana vizuri? Ndio Qur'ani inavyosema. Haya, sasa haya maneno ya kusema kwamba pengine hawa vigurupu hivi vya kunong'ona wamefikiwa na habari, ndugu zetu wameuliwa ama wamepatikana na misiba, basi likawa huwasikitisha. Ndipo hapo ya kwamba yoyote mwenye kujitenga kwa maneno asimuhusishe mwingine kwenye kikao, sio hilo ni lazima litamtia huzuni na pengine atajenga fikra mbaya. Sasa asema fala yazaluna kadhalika, waumini basi hawaachi kuwa hivyo, wanasikitiko vigurupu vile vya wahusu watu wetu. Asema hatta yakduma ashabuhum wa aqribahum, mpaka wale jamaa zao na akraba zao warudi sasa kutoka vita. Hapo ndipo watu hushusha pumzi. Sasa sikiliza, huyu Ibn Abbas na Mujahid asema falamma twala dhalika wa kathura, hayo yaliporefika kuwa marefu na kuwa mengi, yani bado tumvikao tu mvikao tu mvikao, au sivyo jamani? Sasa lilipokithirika hili, shaka udhalika ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, walikwenda kumshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwambia Rasulullah, mambo amezidi. Alaysa kadhalik, mvikao tu haviishi, mvikao tu haviishi.
Ina maana pia hata katika misikiti yetu, katika ufahamu wangu kwenye hii sura, tukiona pia katika misikiti mvikao tu haviishi, mvigurupu tu, mara viko nyuma, mara viko vikepembeni, watu wachiene vitwa tu chuku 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 chuku. Hapana, haraka lazima kujulikane vikao hivyo mva kazi gani katika misikiti, au sivyo? Mtu aweza kunisahihisha ikiwa nimeikosea au kuilenga hii sura. Kama itakuwa ni vikao vya kheri, fabiha, vikao vya kheri hufaa kufanyika msikitini, kwa sababu msikiti nyumba ya kufanywa kheri tu. Ikiwa vikao vya shari hupangwa, jamani, leo twendeni mfano gari fulani tutaitukua, tuitukueni gari fulani, tufanyeni mambo fulani, tufanyeni mambo fulani, mambo afitina fitina. Haraka wanatakiwa maratibu uende wakamwambia imamu, pana vikao vikao hapa katika msikiti, mva kazi gani? Ikiwa mva kheri fabiha, ikiwa mva shari, hata kama mvikao va Waislamu, wana jukumu watu wa msikiti kuvipiga marufuku vikao kama vile, kwa sababu alfitnatu ashaddu. Suratul Mujadala inatuangazia hivyo. Tayib, sasa walipokwenda shtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalia Mtume anda kushtakiwa matatizo, ni lazima ayatatue matatizo. Fa amarahum alla yatanajau duna almuslimin, akawaamrisha Mayahudi na wanafiki, musinong'one nong'one na kufanya vikao vya siri siri bila ya Waislamu au kinyume na Waislamu, kila mmoja angalie lake. Falam yasmahu falam yantahu an dhalika. Ibn Abbas na Mujahid asema wasikomeke kwa hilo, na Mtume ameenda kuambia wasikomeke. Waadu ila munajatihim, wakarudi vile vile kwenye minong'ono yao na siri siri zao kinyume na Waislamu. Fa anzala Allahu ta'ala hadhihi al-aya, Mwenyezi Mungu akaiteremsha aya hii, alam tara ila alladhina nuhu anin najwa thumma yauduna lima nuhu an. Sasa wanatafsiri wanasema hivi, Mwenyezi Mungu aliposema alam tara, Abu Suudi asema alhamzatu huna litaajibi min halihim. Alam tara, hamza hapa kwa kuwastaajabia hali yao. Yani alam tara, huwaoni? Yani kama kusema haki ya Mungu si wakufanya hivi hao. Huwaoni hawa ambao nuhu anin najwa. Yani hili wewe pia waweza kunstaajabia, ulilonkataza mtu kisha akalirudia hilo hilo alilolikatazwa kulitenda. Mwangalie huyu nasha. Kwa nini? Kwa maana hufanya alilokatazwa. Alhamzatu huna litajibi min hali. Wa sighatu almudhari, hapa Mungu husema thumma yauduna lima nuhu anhu, wanavyona sema lidilalati ala takarruri audihim wa tajaddudihim wa istihdari suratihi alajiba. Hii ni dalili ya kukariri kule kurudi kwako na kujadidisha hili. Wamekatazwa jana, leo wanalirudia lile lile na kuiweka wazi ile picha yao ya ajabu. Hili mumekatazwa jana na leo ndio mnalifanya. Hebu kidogo tupige mfano ambao hata kama utakuwa ni wa mbali utachukurubisha kwenye fahamu. Katika Alamul Muwaqqi'in ya Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja kwa mabarobaro alisema haya: ya'mudu ahadukum ila jamratin min narin fayad'uhu fi yadihi. Mafhum? Hadithi sahihi. Ategemea mmoja wenu kala moto kuliweka kwenye mkono wake, akasema hivyo kwa mabarobaro. Sasa kama leo akasema hivyo, kesho leo uko barabarani apambana na barobaro aloweko jana kwenye Mtume kusema hivi, na pete yake ya dhahabu uichizie kwenye kidole chake. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam moja kwa moja alimshika tu. Alipomshika akaishika ile pete akaizungusha zungusha kwa hasira na kasi, akaitoa, kisha Mtume akaitupa. Na kuna watu wanashuhudia hiki.
Manake kama ajabu, jana mwanangu, jana twazungumza haya, hutegemea mmoja wenu kala moto akusudia wanaume kuvaa mikufu ya dhahabu, vipuli, nini nini, kama hawa wanaume wa leo leo. Mtume siku ya pili na vile alivyosema jana, leo amerudia alilokatazwa. Alimsongoroa songoroa, akanshika ile pete akaitupa. Sasa jamaa wakawa wanashuhudia. Sasa moja kwa moja jamaa wakamwambia yule bwana, nenda idhhab wa khudh bihi wantafi, nenda uichukue ile pete unufaike nao, manake pete ina thamani, au si? Lakini sasa ule barobaro, sikizeni vizuri, ule barobaro kwa kuona Mtume ndiye aloitoa hii pete kwa hasira akaitupa, ina maana kwamba limenchukiza hili, na kwa kuwa alilolisema jana mmelirudia leo. Lakini sikiza ubarobaro, mwanadini kasemaje? Wallahi la akhudhu khataman tarahahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, na hapa kwa Mwenyezi Mungu siendi kuiokota pete ambao imetupwa na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wanatakiwa na mabarobaro wawe na mfumo huu. Akiambiwa barobaro la Qur'ani, akiambiwa la hadithi, awe na unyenyekevu katika kutii Qur'ani na hadithi, asiwe na upindanifu wa kuandama fikra yake na ufahamu wake na fikhi yake kabisa. Andama ufahamu wa hadithi inavyosema, andama ufahamu wa aya mwanangu inavyosema, kwa sababu si mjuzi wewe kushinda wajuzi, wala hujasoma kushinda walosoma, wala huna ufahamu wa kufahamu kitabu hiki cha Qur'ani na hadithi za Mtume kuliko walosoma kuisoma Qur'ani na kuliko walosoma. Mbasi tu mambo tu yako ndugu zangu, lakini watu hufaa kunyenyekea na hufaa kurudi nyuma. Kwa hivyo rudini nyuma, kwa sababu hizi nasi zote zaonyesha humbarobaro na aliliona nkosa, nilikatazwa jana, mmelifanya leo, leo mmetupiwa, sendi kuiokote, itakuwa nkumuudhi Mtume vile vile. Sasa wewe ukiwa mpindanifu uenda wapi na upindanifu wako? Tayib, twende tukaona. Sasa Abu Suudi akayasema haya. Sasa kwenye aya wayatanajauna bil ithmi wal udwan, wananong'ona kuhusu madhambi, kufanya madhambi na kufanya uadui na kumwasi Mtume. Abu Hayyan al-Andalusi katika kitabu chake cha tafsiri Al-Bahru al-Muhit, hichi ndicho kitabu chake huyu Abi Hayyan al-Andalusi, kasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusema wayatanajauna bil ithmi, wananong'ona kwa ajili ya madhambi. Kwanza ameanza kuzungumza mnong'ono wao kuwa ni mnong'ono wa nini? Wa madhambi. Ameanza na madhambi, mafhum? Kisha waludwani, na uadui na kumwasi Mtume. Sasa sikiliza maneno humu mwana tafsiri asema badaa bil ithmi liumumihi, ameanza kwa dhambi kwa kuenea kwake hili la dhambi, mafhum? Kwa hivyo akaanza kwanza kwa dhambi, thumma biludwani, kisha akafuatisha uadui, liadhamatihi fi nufusi, kwa kule uadui kuwa mkubwa kwake kwenye nafsi. Uadui kwenye nafsi huwa ni mkubwa, ni kweli. Mwangalie mtu, ambia mtu hujenga uadui kwenye nafsi yake, uadui aloujenga kwenye nafsi yake, kisha huja ukatoka ule uadui mpaka ukamfanyisha na matendo. Mafhumu? Ni ujenzi wa uadui wa nafsi kwa mujibu wa vitabu vya tafsiri. Asema thumma biludwani li'azamatihi fi nufus idh hiya dhulumatul ibadi, kwa sababu hilo la uadui ndiyo giza la wanadamu. Kisha Abu Hayyan asema thumma taraqa ila ma huwa a'zamu, kisha ikapanda kwa jambo ambalo ni kubwa zaidi. Lipi? Wa huwa maasiyatu rasuli alayhi salatu wassalam, ni kumwasi Mtume, rehma na amani zimshikie, na kumwasi Mtume. Wa fi hadha ta'nun ala almunafiqin, ni ta'ni hii ni kejeli kwa wanafiki. Idh kana tanajihim fi dhalika, kwa sababu mnong'ono wao ulikuwa kwa hilo, kwa madhambi, kumwasi Mtume na kumfanyia uadui.
Na adabu itakiwao ya kumfanyia mtume ni yale tuliyoyasikia kupitia kwenye vitabu. Haya yako kwenye juzu ya 8 safha 236 katika kitabu cha tafsiri Al-Bahrul Muhit. Ibn Zaid asema katika tafsiru Tabari kwenye neno la Mwenyezi Mungu, kisha asema hivi, hiyo minong'ono yatokamana na nani? Asema innaman najwa minashaitan, minong'ono hutokamana na shetani. Liyahzuna alladhina amanu, ili wapate kuwahuzunisha wale walioamini. Manake walioamini wakisikia hao hunong'ona nongo husikitika, kwa kuwa pengine minong'ono ile la wahusu ndugu zao Waislamu, kwa hivyo hilo huwasikitisha. Walaysa bidharrihim shay'an, Mwenyezi Mungu ishasema na huko kunong'ona kwako halikuwa lenye kuwadhuru chochote illa biidhinillah, isipokuwa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Mnong'ono wa mtu na mipango yake miovu ya madhambi na uadui na kumfanyia uadui mtume, sio halidhuru lolote ikiwa hakuna idhini ya Mungu. Si kwa hao tu, hata kwa mashetani na hata kwa wachawi. Mungu asemaje? Wama hum bidharrina bihi min ahadin illa biidhnillah, hawakuwa ni wenye kumdhuru yoyote isipokuwa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Sasa kwenye maneno mengine waliosema na wanavyuoni wa tafsiri wasema haikuwa ni wenye kuwadhuru wao minong'ono hiyo isipokuwa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Kana rajulu yati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa mtu akimjilia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yasaluhu alhaja, akimuuliza haja, liyara nnasu, ili tu watu wapate kuona, an kad naja Rasulullah, kwamba mtume amekwenda kuzungumza siri na nani? Na mtume. Si umeona hiyo ni dasturi iko pia, yaani mtu pia kwa kupenda kuonyesha aweza kwenda kutia kitwa chake kwenye shikio la mtu, pengine ule mtu ana cheo au ana mansabu fulani, akenda kujifanya huzungumza zungumza na yeye na hana analozungumza, lakini tu ili watu wakimwona, do ule uzungumza na fulani pia ni mtu mkuru, au sivyo? Ako macheso hao na ugonjwa huo uko, yani watu kuonyesha. Sasa mtu alikuwa akenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akimuomba Mtume haja ili watu tu wapate kumuona kuwa yule ameenda kuzungumza siri na Mtume. Qala wa kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam la yamna'u dhalika min ahadi, na Mtume alikuwa hamzui yoyote kwa hilo, endaye kumuomba lolote Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimsikiza. Ndivyo jinsi Mtume alivyokuwa. Mtume hakuwa na ubaguzi, hakumbagua yote, na kwake alikuwa akiendewa na wote. Allahumma alokuwa na dukuduku lake, alokuwa na dukuduku lake, venye madukuduku kutoka Mungu ombe ulimwengu watakufa nao hivyo hivyo. Alaysa kadhalik, mwenye dukuduku lake basi alikuwa haelekei kwa Mtume kwa sababu zake anazozijua yeye. Tayib, wa kana nabiyu la yamnau dhalika min ahadi. Qala, asema wal ardu yawmaidhin harbun ala ahli hadha albalad, na ardhi siku hiyo ilikuwa mvicha tu kwa watu wa mji huu, ilikuwa ardhi haina amani. Na ni kweli kulitokea kipindi pia hata Madina kukawa amani hamna, ikawa hata atokae. Nakumbuka barobaro mmoja iliyotajwa riwaya yake katika Sahihu Muslim, aloa karibu, alipomwaga Mtume ruhusa, mimi nitaka kwenda nyumbani kuangalia hali, Mtume akamwambia khudh ma'aka saifu, tukua upanga wako, kwa sababu hali ndizo hizi, likitokea lolote angalau upate kufanyeje, upate kujitetea. Mafumu kama hali sasa zilivyo, hali si hali, au sio? Hali ni mbovu, nchi yetu haina amani kabisa, mijitu mikatili kweli kweli, mijitu mijambazi kweli kweli, mijitu mijizi kweli kweli, ushindana kujepatu na ushindana, au sivyo? Hamna amani. Sasa maadamu hamna amani, Qurani yetu na vitabu vyetu vya tafsiri vinasema ni utokapo utoke kisawasawa, au sivyo? Kwa zako kuswali alfajiri ndo sawasawa, kwa sababu lolote litokealo barabarani upate kujitetea nalo.
Lakini kama hukuja sawa sawa, hatari yake nkuvamiwa barabarani, ukavamiwa ukafanywa lolote, kisha ukauma vidole fanalek kama nilitoka na bakora yangu. Wapi, ushamalizika. Toka na chombo chako kisawasawa, kama mbakora, bakora ya shaba, kofi ya kisawasawa. Likitokea la kutokea unajitetea. Ukingoja kuchechewa na wengine, hakuna wenye kukuchechea. Ndivyo Kenya yetu ilivyo. Kwa hivyo usimwate mtu kupiga chuma cha kishogo, yeye akaendelea kufuturu, wewe ukaenda zako kaburini. Ni pankupe mpacha nkupache. Allahumma akikughilibu na kughilibiana kuko, akikughilibu basi ni kitimbi amekupangia, basi tena mtapambana mbele ya safari. Lakini mwanamume siku zote akitoka kwenda popote hutoka tayari tayari. Tayib, haya ilikuwa hakuna amani. Wakana iblisi yati alqaum, sikia maneno, Iblisi alikuwa akiwajilia watu, fayaqulu lahum, akiwaambia innama yatanajawna fi umurin qad hadarat, wale watu wale Mayahudi na wanafiki wamekaa vikao hunong'ona kwa mambo ambao yamehudhuria, yatakuja. Wajumu'in kad jama'at lakum wa ashya, pana na mikusanyiko, majeshi wanajikusanya kwa ajili yenu. Kwa hivyo ndizo vile vikao. Angalia sasa, Ibilisi kaweka mbegu yake sasa, mafomu. Yani pahala popote kukiwa na mikao mikao, Ibilisi lazima aende akachangie hapo ili aweke fikra yake. Basi angalia leo jinsi watu walivyookotwa na fikra za Ibilisi, na angalia jinsi watu wanavyomfuata Ibilisi kwenye mambo mengi sana, lakini hawajielewi. Istahwadha alaihim shaitanu faansahum dhikra Allah, wametawala watu na shetani, Sheikh, mpaka akawasahaulisha dhikrullah. Qurani hivi sasa imewekwa kando kwa sababu shetani ametawala kwenye vichwa vya wengi sana, lakini bado hawajajielewa. Sasa hapa shetani akaenda kuambia wale mikusanyiko yao kuhusu hilo. Faqala Allahu ta'ala, ndipo Mwenyezi Mungu akasema, innaman najwa minashaitani, hakika huu minong'ono tokamana na shetani kwa lengo la kuwatia huzuni waumini. Maanake waumini wakisikia wale wamejikusanya huwapangia nyinyi vita, watakuja kuwashambulia, watakuwa lazima watakuwa na sikitiko. Ni vitimbi vya shetani. Kwa hivyo hazimdhuru yoyote isipokuwa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Ndugu zanguni katika imani, hizi aya ambazo tunazitafsiri, minong'ono yetu iwe minong'ono ya khairi, hususan tukiwa katika nyumba takatifu za Mungu, na ambapo majumba yetu, misikiti yetu hivi sasa ni katika vituo vikuu vya usengenyaji. Misikiti yetu ni vituo vikuu vya usengenyaji, ndugu zanguni katika imani. Mbali kusengenya nje pale, aweza kukasengenyanwa ndani ya msikiti, kisha achimvaumini havo ndimi pima mbili unusu. Kukizungumzwa ya Uislamu, wataka kupigana, wataka kukua, kuchukana, hasira mbembe. Misikiti ambao kwenye misikiti haitaki watu wanausenge. Minong'ono ya misikitini natakiwa iwe minong'ono ya kheri, minong'ono ya kupanga kujenga, minong'ono ya kupanga kusaidia, minong'ono hapa pameharibika tuchengeze vipi, au sio? Si minong'onyo chichichi ile chichichi ile ndio misikiti, takriban misikiti yote isipokuwa msikiti uliorehemewa na Mungu. Tena kwa wote, si kwa vijana, si kwa watu wazima, si kwa wote, kwa wote. Tumefahamiana? Ikiwa Qur'ani yachurekebisha, ni tujirekebisheni sisi sote. Kwenye aya hizi kufunga kikao chetu cha leo chafundisha salamu kwa wepesi wepesi, babu ifshai salam, kwa sababu wa idha jauka hayyauka bima lam yuhayyika bila, wakikujilia wewe hukuamkia kwa namna ambavyo sivyo anavyokuamkia Mungu. Ni kweli. Sasa haya kwa makafiri na kwa wanafiki, wanafiki Waislamu, bali haya pia hata kwa Waislamu ambao pia hata si wanafiki, zimechefuliwa hata salamu. Wepesi wepesi. Albara ibn Azib asema afshu salama taslamu, toleaneni salamu mutasalimika. Mwataka salama? Toleaneni salamu mutapata salama. Ha maneno Ya Albara ibn Azib amepokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mkitaka salama amani, toa nini salamu, peaneni salamu. Hamupeani salamu hakuna amani. Nipe ikawa hakuna amani, hakuna salamu. Na unaweza kutoa salamu pahala watu wasiitikie, subhanallah. Kikundi kimekaa pahala, ni kweli wallahi billahi, ukatoa salamu alaykum, mijitu ikaeka kimya. Alaysa kadhalik? Tabia mbovu, ni tabia mbovu. Alaysa kadhalik? Wala si mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abi Huraira asema anna rajulan marra ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi majlisin, mtu mmoja alimpita Mtume kwenye kikao fulani akamwambia assalamu alaikum. Sikiliza sana, akasimama hapo, riwaya sahihi, assalamu alaikum. Faqala, Mtume akasema ashru hasanat. Huyo amesema assalamu alaikum, thawabu 10. Famarra rajulun akhar, mwanamume mwingine akapita, faqala, akasema assalamu alaikum wa rahmatullah, akakoma hapo. Umeona, kwanza amekoma wapi? La pili wa rahmatullah, akasema 20 hasana, huyo ameandikiwa mema 10. Famarra rajulun akhar, akapita mwanamume mwingine, faqala assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, faqala 30 hasana, huyo amepata mema mangapi? Riwaya sahihi ukizitaka ziko katika Al-Adabul Mufrad. Mafhum? Sahihi kabisa. Sasa Mtume SAW sallam asema inna salama ismun min asma'illahi ta'ala, hakika salamu ni jina kati ya majina ya Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Wadha'ahu Allahu fil ardi, ameliweka jina hili ardhini. Faafshu salama bainakum, peaneni salamu kati yenu. Mafhum jamaa? Waqala sallallahu alaihi wasallam, kisha Mtume akasema ma hasadakumul yahudu ala shay'in ma hasadukum, hawakuwahusudu nyinyi Mayahudi kwa kitu chochote kuliko kuwahusudu nyinyi kwa salamu. Ndipo wakawa wakenda kwa Mtume, badala ya kumwambia assalamu alaikum wakimwambia assalamu alaikum, mauti yawe juu yako. Tayib. Wassalamu haqqul muslim ala almuslim, salamu ni haki ya muislamu kwa muislamu. Almashi yusallimu ala alqaid, mwenye kwenda humsalimia aliyeketi, alopanda humsalimia aloketi. Mwenye kwenda humsalimia alopanda ni riwaya, angalieni, lakini hii riwaya asema sunna ni alopanda kumsalimia mwenye kwenda, lakini Shuraih alotajwa katika Al-Adabul Mufrad pengine alifanya haraka asichanguliwe kusalimiwa, akawa ndiye mwenye kuanza salamu akawasalimia walopanda, na ambapo sunna ni alopanda kumsalimia. Tumefahamiana? Hii riwaya iko, msije mka confuse nayo. Limaslahatin aradahu bihi, na Mungu ndiye mjuzi zaidi. Shaabi asema alipambana na shujaa wa kupanda farasi, basi moja kwa moja huyo aliyekuwa akitembea kwa miguu akanchanguliza kwa salamu. Nikamwambia mbona wewe wanchangulizia salamu aliyepanda? Akaambia nimemuona Shuraihi pia akitembea kwa miguu na akimwanzishia salamu aliyepanda. Kwa hivyo yote hilo limethubutu, lakini sunna ni aliyepanda kumsalimia anayetembea. Wachache, kikundi kidogo wasalimie kundi kubwa, na mdogo amsalimie mkubwa, hata kama mkubwa pia atamsalimia mdogo kwa lengo la mafunzo, lakini mpangilio ni hiyo. Wanawake kusalimia wanaume, masaili yametajwa. Kuna waloruhusu, kuna walopinga. Kuna walosema wanaume ndio wasalimia wanawake, wanawake hawana ruhusa kusalimia wanaume. Na kuna walosema asili iko kwenye kusalimiana kote pande zote. Wengine wakasema ni wasalimiwe wale wanawake ambao vinyanya wasalimiwe, si warembo, kwa sababu ya hatari, kwa sababu pia waweza kutumiwa ngazi ya salamu ndio ngazi ya kuchongoza, na ukenda ukamenyana na mwanamke na ngazi uliyotumia kwa salimia, ukaanza hivyo hivyo, kwanza assalamu alaikum, kisha assalamu alaikum wa rahmatullah, kisha assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na zote kama hakukuchikia umpe na mawaidha, angalia bwana, suna gani bwana nakusalimia uniitikii bwana, Uislamu gani huo? Hunchongoza kupitia kwa dalili za hadithi na nini, na yote hayo yako katika ulimwengu kama. Lakini jamaa asema likiaminika la fitna, mwanamume aweza kumsalimia hata msichana assalamu alaikum, na yeye aweza kusalimia likiaminika nini.
Likitoaminika la fitna, kutosalimiana ni aula zaidi. Sasa angalia jamani, kwenye riwaya zote nafunga kikao, tumesema kwamba alopita kwa Mtume alimwambia assalamu alaikum peke yake, akapata thawabu ngapi? Mwingine akamwambia assalamu alaikum wa rahmatullahi, akapata thawabu ngapi? Mwingine akasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ngapi? Nafikiri sote jamani tumeipata hii riwaya. Assalamu alaikum na nini? Assalamu alaikum wa rahmatullah na assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sawa? Riwaya sahihi. Sasa ukisikia assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, bali linsanu ala nafsihi. Sasa hapo huwa sikina BAHERO kali wako ni hatu na kuonyesha hutaki kuona ni itongo. Sasa ndipo pale kisha tukafanya rafu. Tumeona sote assalamu alaikum, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ati ukisema assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, kul hatu burhanakum in kuntum, lazima kwa dalili. Na ukisema kwamba kuna ubaya gani kusema ta'ala, ta'ala si aliyetukuka, kwani kuna ubaya gani Fatiha kusoma katika tashahud? Haiko katika swala, au sivyo? Fatiha iko katika swala, mbona isomi katika tashahud? Usema hapana, kwenye tashahudi ni attahiyatu wal mubarakatu, alhamdulillah, kwenye kisema ala, kumbe kila kitu pahala pake. Na taala basi weke pahala pake. Basi ikiwa kila pahala kuivurumiza taala tu, mwadhini basi yeye anasema Allahu akbar, Allahu taala akbar, Allahu taala akbar, kama hata manamba basimami kwenye maneno. Anasema ni adhana gani? Jamani, wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi mu'ayyadan ma'suman. Allahumma alif baina qulubina waslih dhata bainina wahdina subul salam وجنبنا الفواحش ما ظهر منها ما بطن. وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.